Bana, kama kawaida hii ni Stories za Town na mimi naitwa Sasha A. And kawaida yetu sisi ni kukuletea stories za celebrities ama trending stories mbalimbali kati zinazoendelea mtaani. And today kama tunavyojua, Diamond Platnumz akishirikiana na Rayvanny wame release nyimbo yao inayoitwa Mwanza ama inajulikana kama Nyegezi, na nyimbo hiyo Baraza la Sanaa Tanzania ama BASATA wameamua kuifungia wakisema kwamba inaenda kinyume na maadili. Hivyo basi Rayvanny katika page yake ya Instagram alikuwa na haya ya kuzungumza, na katika caption anasema kwamba habari za asubuhi ndugu zangu, taarifa za kufungiwa kwa wimbo wangu nimezipata, lakini katika hili nina haya machache ya kusema. Kwanza, sanaa ni nini? Sanaa ni neno lililotokana na lugha ya Kiarabu lenye maana ni ufundi anaotumia mwanadamu kuwasilisha fikra au mawazo yaliyo ndani ya fikra zake. Vile vile sanaa ni uzuri unaojiibua katika umbo lililosanifiwa. Kusanifu ni kuumba au kufanya kitu kwa kutumia ustadi ili kiweze kuvutia watu kwa uzuri wake. Hivyo kazi yoyote ya sanaa inategemea ionyeshwe ufundi wa hali ya juu ili iwe na mvuto kwa hadhira yake iliyokusudiwa. Vile vile anasema hayo maneno si yangu mimi, ni tafsiri ya neno sanaa. Namba mbili anasema dhamira ya wimbo. Dhamira yetu haikuwa kutukana kama inavyoonekana sasa. Dhamira yetu ilikuwa kutoa burudani kwa hadhira iliyokusudiwa ambayo ni vijana wenzetu, lakini pia mafundisho ambayo kila siku serikali imekuwa ikiyapiga vita. Swala kama la ambaruti katika wimbo wetu tumesema mabano, nami naogopa Central michezo ya ambaruti, kwamba kijana yoyote anayesikiliza aogope kitendo hicho ataishia pabaya. Vile vile anasema pia kuna mistari inasema hapendagi mpasuo ataki shida BASATA, ukiwa na maana ya kukataza mavazi mabaya ama mavazi ya wazi na kusisitiza kwamba hata BASATA hayaruhusiwi. Ukiangalia haya yote ni mafundisho ambayo mwanasanaa lazima uyafikishe katika lugha iliyosanifiwa. Namba tatu anasema kwamba kwa nini Mwanza? Tungeweza hata kuuita huu wimbo jina lingine lolote, Mbeya, Kigoma au mkoa wote tofauti, lakini kwa nini Mwanza? Ikumbukwe siku chache zilizopita kumetokea maafa makubwa yaliyowakuta ndugu zetu wa Mwanza. Watu wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki. Kama wasanii tuliwaza sana, hususani kwa vijana wenzetu wa Mwanza, tuwafanyie kitu gani ikiwa ni sehemu ya faraja kwao. Ndipo lilipokuja wazo la kutengeneza Mwanza ama Nyegezi, akiweka hashtag. Lakini tukasema usiende hivyo tu, uwe na mafundisho ndani yake, lakini pia burudani kwa vijana wa Mwanza na maeneo mengine. Na kiukweli wimbo huu umepokelewa vizuri sana Mwanza na maeneo mbalimbali, ikiwa ni ishara ya ile dhamira tulikuwa tulikusudia. Hakuishia hapo tu, aliendelea kwenye posti yake ya pili. Kwenye posti yake ya pili aliendelea kwa kusema part 2 ama kwa kuandika part 2, na moja alisema kufungiwa kuna vyombo vya habari na sehemu mbalimbali miziki yetu inaposikika. Yawezekana kukawa na watoto, pengine wimbo huu haikuwa au haukuwa ni hadhira tuliyokusudia, hivyo ukisikika kwao ikawa ni kinyume na maadili, kwa sababu hadhira tuliyokusudia ni ya watu wazima, yani miaka 18 na kuendelea. Aliendelea kusema kwamba ambao tunaamini ndio wapo kwenye mitandao ya kijamii na ndio wanunuzi wa kazi zetu. Na mbili anasema maoni yangu, nilikuwa naona swala la kufungia wimbo huu kwa vijana wenzetu ni kutunyima kufikisha ujumbe, burudani kwa hadhira yetu ya sanaa, mfano mitandao ya kijamii. Hakuna mtoto atakayeingia katika mitandao, lakini pia kwenye matamasha kama Wasafi Festival, pale wanaokuja ni watu wazima ambao wimbo huu hauna madhara kwao. Kwenye TV na radio naweza kusema ni sawa kutokana na watoto watakaotazama wimbo huu, ila mitandao ya kijamii na kwenye matamasha, naomba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, mkiwa kama walezi wa sanaa, mulitazame hili na kuona mnatusaidiaje. Sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, lakini pia sanaa ni ubunifu. Asante. That was all about Rayvanny's comment na nini alikuwa anataka kusema au kufikisha ujumbe kwa Baraza la Sanaa Tanzania, yeye kama msanii. Vile vile katika trending inayoendelea ni kwamba Rayvanny pamoja na Diamond na wote walioshirikiana katika kurelease ama kufanya kazi ya wimbo wa Mwanza mpaka kukamilika wametozwa fine ya milioni 3 za Kitanzania na wameamrishwa na Baraza la Sanaa Tanzania kuhakikisha kwamba wimbo huo haupo, yani they bring the song down. Kuendelea kupata updates na stories kama hizi, naomba ufanye yafuatayo: follow us on Instagram na Facebook kupitia Global Publishers, Twitter Global Habari. Vile vile usisahau kusubscribe Global TV Online. Stay with Vodacom, stay with us. Na mimi ni none other than Sasha A ambaye inapatikana Global TV.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe. Kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.